Kujua transformation kwa sababu niliona ulikuwa ulianza na rap na sasa hivi unaimba R&B.
Yeah, sure.
Transformation hapo ilikuwaje? Rap hailipi au vipi?
Siwezi kusema hailipi isipokuwa rap kwa kizazi chetu hichi cha sasa hivi nafikiri sio mziki ambao watu wamebezi sana kusikiliza. Ya watu wengi sana, unajua sisi wasanii wadogo inakuwa ni ngumu sana kubadilisha mziki, unajua, ambapo tunaona wasanii wakubwa waliofanikiwa au walioendelea wanafanya mziki fulani. Kwa lazima tutembee na nyayo zao zile zile ambazo wao wanatembea, unajua. Hauwezi kuja tu ukaja na mziki mwingine, yani mziki unahitaji utaratibu ili kuweza kubadilisha, sio ghafla tu.
Kwa mtu ambaye ameanzia rap mpaka sasa hivi ni mkubwa na rap hajawahi kubadilisha, yeye unamsemeaje?
Namsemea vizuri.
Kama ulibadilisha gia katikati?
Mimi kiukweli kwa upande wangu mimi niliona sikuona maslahi ya hip hop kwa upande wangu mimi. Nikaona ni switch, na kama unavyoona nimeswitch wimbo wangu wa kwanza unafanya vizuri katika platform na nini. Yeah, kitu kikubwa.